Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Mamlaka ya chakula na dawa kanda ya Ziwa imefungia kiwanda bubu cha kusindika samaki mkoani Kagera na kukamata shehena ya vipodozi pamoja na bidhaa tofauti za vyakula visivyokidhi vigezo baada ya kufanya ukaguzi katika wilaya sita za mkoa huo. Pamoja na kukamata bidhaa hizo, maafisa wa mamlaka hiyo wamekiri kuwepo na upungufu mkubwa wa bidhaa zisizokidhi vigezo na kusema hali hiyo inatokana na ukaguzi wa mara kwa mara unaofanywa na maafisa wa ngazi za halmashauri.
Baadhi ya
Taarifa zaidi na Charles Mbea.
Za maziwa yasiyokidhi vigezo yakiteketezwa katika dampo la soko kuu la Muleba mjini baada ya kukamatwa katika maduka mbalimbali ya vyakula mjini humo. Baadhi ya wananchi walioshuhudia zoezi hilo wamesema wauzaji wa bidhaa hizo wanatakiwa wapewe elimu ya kutosha na kwamba ukaguzi wa bidhaa madukani na viwandani unatakiwa kuwa endelevu.
Wengine hawajui Kiingereza kinachoandikwa kwenye bidhaa hizi, kwamba mtu anaweza kununua bidhaa kumbe vina miezi 2 mbele, ambavyo hajui kwamba hivi bidhaa vinaweza vikakaa kwenye duka lake zaidi hata miezi 3, vikapoteza muda wake na thamani yake.
Wanaouza bidhaa feki kama wanagundua kwamba zimeisha expire, inabidi wazitupe ili wasiwaudie wanadamu kwa kuwa zimeisha expire muda wake.
Afisa ukaguzi wa TFDA kanda ya Ziwa William Msonda amesema mamlaka hiyo imekufungia kiwanda kimoja cha kuchakata samaki katika manispaa ya Bukoba baada ya kutokidhi vigezo, ilhali afisa afya mkoa wa Kagera Ahmed Lubwa akiwataka wafanyabiashara kuzingatia sheria na taratibu kabla ya kuanza kufanya biashara zao.
Tumekifunga kwa sababu hakina kibali, ni bubu, hakitambuliki na kinafanya usindikaji wa samaki katika mazingira ambayo ni machafu, yanahatarisha afya za walaji.
Wafanyabiashara wafuate taratibu na sheria. Unapopata mahela yako, hebu jaribu kufanya kuwasiliana na wataalamu, wataalamu kabisa waweze kukushauri, kwa sababu tumetembelea magara, tumetembelea viwanda vinavyotengeneza mikate. Mtu anapata hela yake, anaanzisha tu biashara bila kufuata utaratibu. Huwa kuna mkondo.
Naye afisa mkaguzi wa dawa wa TFDA kanda ya Ziwa Saidi Magani amesema ingawa amekamata baadhi ya bidhaa zisizo halisi, lakini wafanyabiashara katika mkoa huo wamekuwa waaminifu kwa kuuza bidhaa zenye uhalisia tofauti na siku za nyuma.
Tutoe shukrani kwa wafamasia wa wilaya na bwana afya pia wanafanya kazi nzuri sana ufuatiliaji wa bidhaa sokoni. Na nadhani hicho ndo kitu kikubwa ambacho kinafanya compliance. Alafu pia issue ya public education, watu wamekuwa na uelewa wa hali ya juu sana kuhusu vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku, masuala ya dawa bandia, na issue kubwa ni swala tu kwamba watu wamekuwa na uelewa sana juu ya hivi vitu na madhara yake kwa mtumiaji.
Ukaguzi huo umefanyika katika maeneo 82 katika wilaya 6 kati ya 8 za mkoa wa Kagera, huku ukilenga zaidi katika viwanda, maghala pamoja na maduka. Charles Mubea, TBC, Bukoba.